Sababu ya hii mitandao, mtu anaposti chochote, anaainisha hiyo na anawaaminisha watu. Kwenye ripoti hakuna. Yaani mimi ningempata wa namna hiyo, hata kama angekuwa waziri, siku hiyo hiyo angeondoka. Natafuta hela halafu ziwe zinaibiwa hapo. There's nothing. Nikacheki hiyo ripoti ya Control and Auditor General, hamna. Lakini watu bila aibu wanaaminisha. Lakini of course ninafahamu ripoti ya Control and Auditor General huwa inajadiliwa kwenye PAC. Wabunge watajadili, wataona. Lakini ninachotaka kuzungumza, Mheshimiwa Jaji Mkuu, haya unayoyapata wewe na wewe ni jaji, sisi serikalini huku tunayafesi sana. Hasa inawezekana labda kwa sababu hapa nazungumza na wanasheria ifike mahali sasa tuanze kuwa tunazitumia sheria zetu. Ukishapotosha umma wa Tanzania milioni 55, effect yake ni kubwa mno, madhara yake ni makubwa. We may take it simple, lakini madhara yake ni makubwa. Aliandika ripoti ya Control and Auditor General yuko hapa, lakini wanamkoti tena profesa, yeye anasema hakuna hichi kitu kama hicho. Lakini sasa hivi ukiuliza watu wameshaaminishwa hivyo. Sasa ni matumaini yangu katika sheria hizi DPP yupo, Deputy DPP yupo, Solicitor General yupo, Doctor tena umesomea haya haya, naibu wake yupo, tena mpiganaji mzuri wa haki za binadamu, nafikiri atasimamia hata haki za Watanzania wengine ikiwepo na haki za serikali. Majaji na ninyi mpo, nina uhakika kesi kama hizi zikija mtazishughulikia haraka haraka. Ninachotaka kuzungumza ni nini, Mheshimiwa Jaji Mkuu? Ni lazima tutangulize kwanza maslahi ya nchi yetu. Inawezekana wakawepo watu wanakuchukia wewe Jaji Mkuu, au wanamchukia waziri, au hata wananichukia mimi, lakini chuki hii tusiipeleke kwa Watanzania. Munisaidie tu kwa hawa mnaowatuma au wanajituma wao kuwa wasemaji wenu, kwa sababu wanawachonganisha na mimi. Panapotokea mtu wa pembeni kule ndiye anawasemea, ninashindwa kutofautisha kama mmemtuma au amejituma. Na kama wanajituma, ninyi ni wanasheria, mtumie kanuni zenu na sheria zenu katika kuwaonyesha kwamba hamkuwatuma. Tena bahati nzuri wewe si ndio bosi wa Tanzania Law, Tanganyika Law Society, si ndio?
Ni association ambayo iko chini ya ofisi yangu, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ni mali ya umma ile.
Iko chini yako. Basi sasa mali ya umma isiwe mali binafsi. Kwa hiyo AG yupo, wewe upo, na ninyi ndio mnaishikilia hiyo mali ya umma. Sasa mali ya umma isije ikakosa control, ikawa mali binafsi. Nchi hii tunataka nidhamu, na mimi nataka kuwahakikishia Mheshimiwa Jaji Mkuu tutasimamia nidhamu, lakini sincerely ninawapongeza sana. Kwa hiyo nilikuwa nashukuru na nafikiri nimeshukuru. Mheshimiwa Jaji Bwana, sijashukuru, nimeshukuru, si ndio? Kwa hiyo nawashukuru sana, nawapongeza sana. Waziri wa Sheria, ninakupongeza kwa kazi nzuri unayofanya.
Unafanya kazi nzuri sana, na ukiona Mgogo anafanya kazi nzuri hivi, Wagogo ni watani zangu, lakini sincerely ninawashukuru wote, watendaji wote wa mahakama, ndugu Katanga.